Mimi nimesikitika, mashabiki wenzangu wengi wa Simba wanafurahi, wanapromote hili gari. Hili ndio gari ambayo tulilofurahia mwaka mzima kwamba Irizar linakuja, ndio hili. Hili gari limeshatumika. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, sisi hatusaidiwi kuletewa hili Irizar, ipo kwenye mkataba maalum wa Jayrutty. Katika pamoja na mkataba wake, pamoja na kuletea na hili gari, tulikaa mwaka mzima tunalisubiria hili gari. Of course wana Simba wote tulikuwa tuna kiu na hamu ya kuliona hili gari. Mimi ningefurahia kuona mashabiki wenzangu wote wa Simba tunalioji, kwa nini unatuletea Irizar used? Kwa nini tunaletewa Irizar ambalo tayari lishatumika? Lakini brother, mashabiki wenzangu wa Simba wote asilimia 90 wameingia kwenye huu mkumbo kufurahia gari ambalo lishatumika. Mimi binafsi siungi mkono. Mimi binafsi support. Unapoizungumzia Simba ni taasisi kubwa. Brother, hakuna klabu yoyote Afrika ama duniani ambayo wanatumia gari used. Na mimi sijaona wachambuzi wote ama mashabiki wenzangu wote wakisimama kuuliza kwa nini tunatumia gari used. Brother, ili gari, na nitashangaa nikiona mashabiki wenzangu wa Simba wengi wanaendelea kulipromote ili gari.
Lakini si mtakuwa mmeweka rekodi ya kumiliki gari la aina ya Irizar.
Unajua mimi ukiniambia ile Irizar mimi nakataa. Mimi nitalita ni mwendo kasi iliyochangamka.
Unasema?
Kabisa, hili mwendo kasi iliyochangamka. Ukiniambia mimi ili Irizar, brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Simba si hatusaidiwi kuletewa ili gari. Huu sio miongoni mwa msaada. Na ndio maana mimi nimeshangaa kuona mashabiki wenzangu wengi wanalifurahia kitu ambacho used. Kitu ambacho tayari kishatumika. Mimi binafsi siungi mkono.
Sasa lakini kwa upande wako unazungumzaje kuona Simba mnaletewa kitu ambacho labda kimetumika, pengine ni mmeshushiwa hadhi au ni sahihi tu kwa upande wenu kutokana na klabu namna ilivyo?
Unajua nasema sijui kama sisi timu yangu mimi naishangaa. Mashabiki wenzangu Simba tunachukuliwaje? Tunaletewa kitu ambacho tayari lishatumika. Wachezaji tunaletewa wachezaji wabovu. Si tumeletewa Budo Mutari hapa tukaambiwa Messi. Tumeletewa kina Papa Omar Jobe hapa tukaambiwa ni mfuadi bora. Hata kwenye upande wa magari pia tunaletewa ile Irizar ambayo ni gari bovu. Mashabiki wenzangu wengi wa Simba tunainuka tunafurahia. Brother, mimi binafsi siungi mkono. Kuna propaganda imetengenezwa ile gari bora. Ili gari ukiangalia picha ambazo zilizosambaa, ili gari used. Na kwa nini mashabiki wenzangu wa Simba wasemi? Mwana Simba pekee ambaye atafurahia ile gari atakuwa na afya ya akili. Brother, mimi nilitegemea kutokana na mwaka mzima tuliokaa kulisubiria ile Irizar, nilitegemea tutapata gari jipya. Tutapata new model ambayo inasoma 0 kilomita. Lakini tumepata gari ambalo tayari lishatumika. Tunafurahia kwa kipi? Na ndio maana nasema wana Simba tuamke. Ili gari si hatusaidiwi. Ilipo katika mkataba. Tumefurahi kwamba tumeletewa jezi bora. Unapozungumzia jezi msafari ya msimu huu, Simba tumepata jezi bora. Tuna hadhi ya kupiga nazo picha katika jezi bora Afrika. Jezi yetu ya Simba nayo imo katika ubora. Na ndio maana nilitegemea kwamba tumepata jezi bora na ili gari ambayo Irizar tumesubiria mwaka mzima na litakuwa bora. Lakini imesikitika tumepata gari ambalo used. Mimi nawahurumia wachezaji wetu wakipanda kwenye hili gari inabidi wawe na vitu ambavyo vya kuzuia kelele. Of course wavae nini kama hapo kwenye ndege. Of course ile mashine ni kama ya kuchomea mahindi. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli. Mimi niko tofauti na mashabiki wengi wa Simba. Mimi nilitegemea ile gari itakuja new model. Nilitegemea ile gari itakuja mpya. Azam tu hawa wameanzishwa 2014 walipanda daraja sikosei, lakini Irizar yao inatutua udenda. Irizar ya Azam huwezi kufanisha na ya kwetu.
Kwa hiyo mpaka hapa manake kama hili gari likitambulishwa ndani ya Simba Sports Club litakuwa halina thamani kwa upande wenu?
Na kabisa, kama ni kweli ile picha ambayo tuliona iliyozagaa kwamba Ally Kamwe ile ndio Irizar yenyewe, brother, mimi siungi mkono kabisa. Mimi nilitegemea tutapata new model, au kama hatuna uwezo wa kupata hili gari, Of course tungeambia hata Chief Godlove atuletee gari.
Ah bwana.
Kwenye ukweli tuzungumze kweli. Haiwezekani tukasubiria gari mwaka mzima tukaletewa gari used. Tukaletewa gari ambayo injini yake inapiga kelele. Na nimeona mashabiki wenzangu wengi wa Simba 90% washangia kwenye mkumbo. Wanaifurahia kitu ambacho kimetumika. Brother, waombe mashabiki wote wa Simba, si hatusaidiwi ili gari. Ipo katika mkataba. Mimi nilitegemea mashabiki wote tungeungana kumuuliza Jayrutty kwa nini tunaletewa gari used. Mimi nilitegemea tutaletewa gari jipya ambalo linasoma 0 kilomita. Of course ndio wanafanya Bayern Munich ama wanafanya Man City, magari yao yanakuwa mapya. Lakini kitendo cha wanasimba wote kufurahia used ya gari, gari ambalo injini yake kama ya kukobolea mahindi, mimi siungi mkono.
Hii ina maana gani sasa pacha wa Simba kwamba bosi mnaye au hamna?
Hii mimi binafsi namheshimu huyu Jayrutty. Of course kafanya kilicho bora katika jezi. Of course katujia jezi bora. Unapozungumzia hii Afrika, jezi ya Simba inaenda kushika namba kubwa. Nampongeza kwenye jezi, ametuheshimisha, lakini upande wa gari mimi nitasikitika.
Bwana, nataka tuzungumze pia swala lingine ambalo linaendelea. Inasemekana kwamba idara ya habari na mawasiliano ya Simba Sports Club huenda ikavunjwa, ikabadilishwa. Hii itakuwa vipi? Maana inasemekana kwamba Ahmed Ally kibarua chake kiweza kikaota nyasi. Kwa upande wako umelipokeaje?
Kwanza hii habari kwa aina moja au nyingine kwa mashabiki wa Simba hususan kama mimi tutahuzunika. Ahmed Ally tumemzoea. Ahmed Ally katika mashabiki ambao tunampenda Ahmed Ally tuko wengi. Of course ni mtu wetu, lakini kwa upande mwingine mimi nitaipongeza management yangu, uongozi wangu, kabineti yote ya uongozi nitaipongeza.
Kwa sababu gani unaipongeza?
Kuibadilisha hii idara ya habari. Of course watakuwa kwa sahihi.
Kwamba wameona mbali.
Of course nitawapongeza. Kwa nini? Tokea Ahmed Ally awe msemaji wa Simba, nadiriki kusema kwamba huyu ametuletea nuksi. Tokea Ahmed Ally awe msemaji wa Simba, of course hatujaa mabingwa sisi wa NBC Premier League. Hatuna kikombe chote cha maana ambacho tulichonyanyua. Na ndio maana nasema kama uongozi umeona huyu Ahmed Ally ana nuksi ni sawa, wabadilishe brother. Wakati alivyokopa huyu Manara, wana Simba tulinyanyua ubingwa. Hata hizi siri ambazo zinazovujika hizi kwamba mpaka Ally Kamwe anajua mambo yetu ya ndani kabisa, hususan mpaka Eliza Ally Kamwe analijua kuliko sisi wana Simba wenyewe. Ally Kamwe anajua vitu vingi. Mimi na imani kwamba huyu Ahmed Ally ndio anampatia habari Ally Kamwe.
Ah bwana pacha.
Kabisa. Kwenye kweli tuzungumze kweli, na ndio maana nasema uongozi wangu kama utajitathmini kumuondoa huyu Ahmed Ally, mimi nitaipa kongole.
Inasema kwamba inawezekana idara ya habari ndio inaweza kaa inavujisha habari za Simba.
Kabisa, kwa sababu unapomzungumzia Ally Kamwe na Ahmed Ally, of course ni marafiki. Hawa wana ujamaa kwa aina moja au nyingine, na ndio maana nasema kama uongozi wangu itaamua kumfuta kazi huyu Ahmed Ally, of course wana Simba tumemzoea Ahmed Ally ni mtu wetu, lakini kwa maslahi mapana ya Simba mimi ni jambo nitawapongeza.
Simba haitakuwa na pengo kama ndapo Ahmed Ally akiondolewa pale ndani ya Simba, namna ambavyo kazi alikuwa anakifanya kwa maana ya kuwaweka mashabiki pamoja na kuelewana.
Kwanza lazima tukubali kwamba kwa maslahi yote yale ya kuipeleka Simba mbele mimi nitayaunga mkono. Of course hatujawa mabingwa mara 4 almost mara 5 mfululizo. Brother, chini ya uongozi, chini ya usemaji wa nani? Ahmed Ally, wana Simba tumestruggle. Na ndio maana nasema uongozi wangu kama ujitathmini kumfuta kazi huyu Ahmed Ally, brother, mimi naona kuna mabadiliko makubwa wana Simba tunaenda kuyapata, hususan kupata ubingwa. Hebu tuweni wa kweli. Nikisema Ahmed Ally huyu msemaji wangu ana nuksi, huwa na maana kubwa. Tokea huyu msemaji wangu awe katika usemaji, hatuna kombe lote la maana tulilopata. Aiza tunapata tunazidi kupitia mateso. Hizi habari zote hizi za ndani, ikiwemo hizi habari za Eliza za kuvuja, of course inavuja chini ya idara ya huyu Ahmed Ally. Ally Kamwe anajua siri zetu nyingi. Leo hii Ally Kamwe anajua siri zetu za ndani kuliko wana Simba wenyewe. Anampatia ni nani? Ni huyu Ahmed.
Na unapozungumza ukweli, mashabiki wenzangu wengi wa Simba watanijia juu. Lakini mimi na imani huyu msemaji akibadilishwa, akija msemaji mwingine, brother, neema au nuru ndani ya Simba itaonekana.
Juzi nilisikia baadhi ya maneno wanazungumza kwamba Ahmed Ally yeye ni kama vile anatoa kodi kwa Yanga. Kwa sababu gani? Alisema kwamba kama laiti inayoshika msimamo juu kama ingekuwa ni timu nyingine angeweza kusema kwamba tungeishusha kwa urahisi, lakini kwa sababu wapo Yanga hatuwezi kuwashusha kwa sababu wao wanafahamu umuhimu wa pale. Watu wengi wamemwataki kwamba kwa nini amezungumza maneno kama yale, kwamba pengine anatoa kodi. Wewe kwako wewe ni kweli wanachokizungumza?
Unajua mashabiki wengi wa Simba hili hawalijui. Unapomzungumzia msemaji hususan Ahmed Ally, of course huyu ni Yanga, huyu ni shabiki wa Yanga. Na ndio maana nasema akiondoka huyu mwamba itakuwa ni favor kwa Simba. Haiwezekani useme kwamba kwa kuwa anaongoza Yanga juu kwa pointi 2 si tutakosa ubingwa, akiwa mtu mwingine si tutapata nini? Tungepata ubingwa brother. Manake nini? Au ushawapa daraja, ushawainua. Na ndio maana nasema mtu mwenye mapenzi ya kweli na timu, hususan kwa renki aliyokuwa nayo kama msemaji, hakustahili kuongea yale maneno. Unajua kuna maneno mengine ukisema msemaji unawanufaisha brother. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Mimi ni shauri uongozi wangu tumbadilishe huyu Ahmed.
Abadilishwe.
Kabisa kabisa. Hizi siri zote ambazo zinazotoka huyu ndo anaitoa katika usemaji wake. Hatujawa mabingwa mara 4 au mara 5 mfululizo. Hizi siri zinazotoka ikiwemo pamoja na Irizar, pengine mimi na imani huyu ndo anaitoa. Na ndio maana nasema ikiwa uongozi wangu utajitathmini kumbadilisha uongozi, kumbadilisha msemaji mwingine, mimi naona Simba tutaenda kupata ubingwa.
Pacha bwana, juzi kulizuka sintofahamu mtandaoni maana baada ya mwanadada mmoja ambaye anasemekana kwamba ni mwanachama wa Young Africans alienda pale na kuweza kujirekodi, akaonyesha eneo la uwanja, akasema kwamba siku 18 zimetimia, lakini hakuna kinachoendelea zaidi tu kunaonekana mama ntilie na parking ya magari. Watu wameweza kumwendea juu kweli kweli kwamba kwa nini amevujisha zile siri. Pengine kwa kweli kwa kile alichokifanya yule Priska, amefanya kitu sahihi au alitakiwa nyamaze?
Anaitwa nani yule dada? Anaitwa Priska eh? Asofa mimi nimwambie tu Priska kwa upande wake imemsaidia kwa sababu unaweza kuona anatafuta followers, anatafuta watu wamview apate kwenda mjini. Kwa aina moja nyingine kwa upande wake alichokifanya ni sawa. Hili jambo linatufaisha si wana Simba. Na ndio maana wengi ambao tulomsupport au tulomlike yule dada ni sisi mashabiki wa Simba. Hata wachambuzi ambao wanaotubeba sisi tutamfurahia yule dada, ikiwemo hata mashabiki wenzangu wengi tulimpost, tulimsupport yule dada, ikiwemo kumpa viewers. Na ndio maana nasema unaponioji mimi nimenyoka. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Brother, unaposema unaidodosha huyu GSM, mimi siungi mkono. Katika viongozi bora walioifikisha hapa katika ligi kuu yetu NBC Premier League namba 5 kama sikosei kwa ubora. Unaambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu GSM ameheshimisha ligi yetu. Hawa wachezaji bora wote yeye ndo kawasajili. Na ndio maana nasema unapomdodosha mtu tutumie basi hata akili au fakti. Unapozungumzia swala la uwanja, hii uwanja haujengwi kama kiwanja cha kawaida. Hii kuna protocol zake inabidi ufate. Inabidi kuna watu walete wapime uwanja. Of course pale uwe uwanja utakuja ni uwanja bora. GSM anaposema jambo mara zote anafanikiwa. Na ndio maana nasema huyu ni katika matajiri ambao mfano wa kuiga ni huyu, ana maneno mengi.
Lakini wewe Pacha wa Simba unaona kabisa kuna uwezekano wa uwanja kujengwa, maana waliahidi kwamba kesho tu uwanja utaanza rasmi, lakini mpaka leo siku ya 19 pengine haujaanza.
Brother, mimi nitampima mtu kwenye mambo madogo madogo, ndio nitawafuata kwenye mambo makubwa. Mimi naposema kwamba GSM wana baya ama GSM watajenga uwanja na maana gani? Waliposema kwamba Yanga bingwa, ubingwa hawajaupata.
Umeupata.
Waliposema kwamba wanaenda kuwasajili wachezaji bora, hawajasajili wachezaji bora.
Yanga waliposema kwamba wanaenda kumsajili Allan Okello, wamemsajili. Waliposema wanamsajili Aziz Ki, wamemsajili hawajamsajili? Na ndio maana nasema mtu anapoanza kusema mambo madogo madogo, ukweli wa mtu ama uongo wa mtu unampima kwenye mambo madogo madogo. Na ndio maana nasema hawa uwanja watajenga. Kuna propaganda ilitengenezwa kwamba si wana Simba tunamsajili nani, Fiston Mayele. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote wa Simba, si uwezo wa kumsajili Fiston Kalala Mayele hatuna.
Hamna uwezo wa kumsajili Fiston Mayele
kabisa. Hizi ni kiki ambazo zinatengenezwa. Huyu Mayele ni mchezaji kama Mayele kurudi, kama Mayele anachagua kurudi Tanzania, kipaumbele ni Yanga.